Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii update ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho Harmonize Konde Boy ameshauriwa kutoka kwake Karima Story, moja kati ya wadau wakubwa kabisa wa game la Bongo Flava na moja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa dhahiri shahiri kama vile wanamsupport au wako katika upande wa Harmonize Konde Boy. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba ikumbukwe tu kwamba Diamond Platnumz bwana ameachia ngoma, na ngoma hiyo ambayo ameachia bwana, ngoma inafahamika kwa jina la Iyo, ambapo humo ndani bwana amewashirikisha baadhi ya wasanii kutokea pande za South Africa kule SA kwa Madiba, ambapo humo ndani bwana kuna Focalist, kuna Mapara Jazz pamoja na Mtoshi Gazi. So hao ni wasanii ambao wapo katika hiyo ngoma ya Iyo, na ni moja kati ya ngoma ambayo sasa hivi bwana ina bang sana, na ye mwenyewe pia ameanza kufanyia promotion ya nguvu, na hata jana tulimuona akiwa kule alikuwa kule Zanzibar pamoja na Focalist, mmoja kati ya wasanii ambao amewashirikisha katika hii ngoma. Na kule Zanzibar bwana wamefanya party, na pia vile vile kuwepo kuna birthday party kwa ajili ya Paula, Rayvanny alikuwepo pale. Kuna vitu kibao vimehappen, matukio nimesha kupostia, na pia vile vile ukiachana na hiyo issue kuna mambo mengine yameibuka, nitakuletea zaidi update kuhusiana na swala hilo, ambayo mambo mazito ambayo yametokea huko Zanzibar. Na hii ilikuwa ni hiyo issue yote ili happen kipindi Zuchu alikuwa na jambo lake kule Zanzibar. So Diamond naye pia akaenda kule, akaenda na Focalist kwa ajili ya ku have fun na baadhi ya vitu vingine kibao vikaendelea. Sasa ukirudi kwa upande wa Harmonize ni kwamba Harmonize bwana na yeye pia ana ngoma yake. Sasa kumbuka tu kwamba mahadhi ya ngoma hii hapa au genre ambayo imetumika katika ngoma hii hapa aliyotengeneza Diamond Platnumz ambayo inafahamika kwa jina la Iyo ni genre fulani hivi mpya kabisa ambayo ina bang sana sasa hivi, inafahamika kwa jina la Amapiano. So hiyo hiyo ndiyo pia vile vile ni the same genre ambayo ametengenezea ngoma Harmonize. Hii ni itakuwa kama ni ngoma ya tatu kwa Harmonize kwa style hii hapa ya Amapiano, lakini kwa upande wa Diamond Platnumz hii hapa ndio official ngoma yake ya kwanza kabisa kwa style hii hapa ya Amapiano. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa tunafahamu kabisa kwamba Harmonize huwaga anakuja on the spot. Nasema kwamba kwa mfano kama Diamond akitoa ngoma, Harmonize naye pia anakuja anatoa. Kama juzi juzi hapa tunakumbuka wote watatu walitoa pamoja na Kiba. Kiba alitoa ya kwake and then Diamond na Harmonize naye pia akatoa, and then baada ya muda Harmonize ngoma yake ilikuwa inalegalega, lakini baada ya muda akawakimbiza wote na mpaka zikaanzishwa shutuma kwamba ananunua views. So pia vile vile sasa ni kwamba Diamond Platnumz bwana ameachia hiyo ngoma, na ngoma hiyo imeachiwa siku ya jana, lakini siku ya leo ni kwamba kuna habari zimesambaa kutoka katika management ya Harmonize Konde Boy ambapo wametangaza kitu, lakini kabla hawajatangaza hiyo issue ni kwamba Karima Story alitumia nafasi ile baada ya kuona ile ngoma ya Diamond Platnumz kuachiwa kuwa released officially audio ya hiyo ngoma, hiyo nyimbo ya Iyo, ni kwamba Kari aliandika kwamba Harmonize, nimekuita mara tatu, naomba achia ile ngoma yako please please please. Hii ndiyo mistari ya msanii mkubwa Tanzania anaimba magodoro, endeleeni na kiki ya uongo ndo mnazoziweza, mziki mwachieni Makonde. Konde anapokea wewe anasema kwamba Konde anapokosea wewe pigilia msumari, achia ngoma hiyo. Ameandika hivyo Karima Story. Lakini sasa watu wakaja wakaweka maoni yao kuhusiana na hiyo issue ambayo ameizungumzia hapo Karima Story, ni kwamba huyo hapa anaitwa Zedi Mood Official amesema kwamba bwana, sasa huyo anataka kukutoa na hiyo misemo tumeanza kuisikia tokea 2008. Unalinganisha na hii mashine ya Kinyatwasa fulani hivi. Zoma Udaku amesema kwamba bwana wa Bongo badala ya kutrendisha singeli tunabaki kung'ang'ania nyimbo za Wasauzi tu kuimba. Mbona singeli ni mziki mzuri tu jamani. Nick Mastori amesema kwamba hii nyimbo unasikiliza verse za vocalist alafu unafuta kwenye simu. Mtu mwingine anaitwa Manka Hosea amesema kwamba bwana huyo Mondi hata aimbe utumbo gani mimi nitasapoti tu, huku ndo maana ya ushabiki. Na mtu mwingine hapa anaitwa Ibra Abuda amesema kwamba bwana kama hataki kuimba atuambie, amesema hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Janet Arts amesema kwamba bwana, kwa staili hiyo sitegemei Hamo kuendelea, haiwezekani. Kila anachofanya Mondi, Hamo naye pia anatakiwa afanye. Akitoa nyimbo Hamo anatoa, alisema atatoa album. Hamo naye Mondi kasubiri na yeye pia anasubiri Mondi atoe na yeye pia atoe. Anaishi kwenye mipango ya mtu mwingine. I swear hakuna aliyewahi kuendelea kwa namna hiyo. Atabaki Tanzania anaposapotiwa na mashabiki wasiojielewa kama Kari. Amesema hivyo huyo mwanadada hapo. Juicy 405 amesema kwamba mbona Mange kafuta posti, chezea dai wewe utahama Insta. Amesema hivyo. Of course ya Mange Kimambi kuna baadhi ya posti aliziposti kuhusiana na feki kwamba ile gari ya Diamond Platnumz ni feki, lakini tunaona amefuta. Sasa labda ile gari ni OG, ni original, kwa sababu ile gari inaitwa Rolls Royce Black Badge, ndio maana hata ile Spirit of Ecstasy pale mbele ni nyeusi, hata zile grills pale mbele pia ni nyeusi. So sio kitu cha kushangaza sana, lakini ni gari moja kali mno iwapo kama kweli ni original. So ukiachana na hayo yote, baada ya Mange kumshauri hivyo Harmonize, ni kwamba kupitia moja kati ya page ambazo za kuaminika kabisa ambazo ni page management page ya Harmonize ambayo inafahamika kwa jina la Konde Gang, ni kwamba wameweka maoni yao pale, nasema kwamba ni wameweka, sorry, sio maoni, wameweka announcement, yani wametangaza rasmi kabisa kwamba ujio wa ngoma mpya. So kupitia page hiyo ya Konde Gang ni kwamba wameandika kwamba wameweka posti ambayo inasomeka hivi: new hit song tomorrow saa 4 kamili asubuhi. Kwa hiyo ni kwamba kuna ngoma mpya kabisa inakuja saa 4 kamili asubuhi. Kwa hiyo watu wakaja wakatiririka hapa na kusema kwamba oho, kile kitu ambacho kimezungumzwa na Kari ndicho ambacho kinatakiwa kinaelekea kutokea, ambapo watu wengi sana walikuwa wanahisi kama vile kwa vile Diamond ameachia ngoma na sasa hivi of course ukiangalia kwa plani na target za Diamond Platnumz sasa hivi kuachia ngoma ni wakati sahihi kabisa, kwa sababu ngoma nyingine zote zilikuwa zimeshaanza kufifia, na pia vile vile yeye amekuja na hii skendo mpya au kiki mpya kabisa ya kuja na gari ya Rolls Royce. Of course ulikuwa ni wakati mzuri kabisa kwa Diamond Platnumz kuachia ngoma, na of course nadhani ngoma yake itafanya vizuri, japokuwa haijavunja rekodi kwa sababu ndani ya lisali moja ilikuwa ina views 60,000, haikufikisha views lake kama ile ngoma ya Harmonize. So ni all in all ni kwamba huu ulikuwa ni wakati sahihi kabisa kwa Diamond kuachia kazi, na inasemekana kwamba hivi karibuni tu ataachia na video. Kwa hiyo kwa sasa hivi bwana Diamond ameachia kwanza audio, na audio imepokelewa vizuri mno, na ngoma nimeisikiliza, nimeona ni ngoma kali kali sana tu, sio ngoma ya kawaida kwamba useme ni ngoma ya mchezo mchezo, ni ngoma kali. Na pia vile vile tumeingia on trending kule, tumeangalia tumeikuta ngoma iko namba 6 ikiwa na views 482,000 ikiwa na masaa 23. So hicho ndio kitu ambacho kime happen na ni issue nzuri tu. Na pia je, unaonaje issue ya Diamond kuachia ngoma? Je, ni wakati sahihi pia kwa Harmonize na pia kuachia ngoma baada ya Diamond kutoa? Weka maoni yako katika comment kwa tukisoma na kureplay, na pia hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe.